Leo ikiwa ni siku ya Jumatano Juni 13 mwaka wa 2018, naitwa Nasa Kingo na nipo tayari kukupa habari zote kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele na habari kuhusiana na mwisho kampuni za simu kuibia wateja. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti hili la Nipashe ni taarifa iliyotolewa siku ya jana kuhusiana na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imezindua mtambo wa kisasa wa kudhibiti matumizi ya huduma za mawasiliano kwa kampuni za simu na watumiaji, ambao utawezesha wenye simu kutokatwa malipo ya ziada au ya kijanja janja. Unaweza ukapata habari zaidi hii katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Hapa kuna habari picha ya kusikitisha ambayo inaonyesha picha za kuunganisha zikionyesha gari la wagonjwa lililogongana na lori na kuua watu wanne wakiwemo wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Habari moja ya kusikitisha kweli kweli ilitokea siku ya juzi, na ukisoma habari hii ambayo inaendelea katika kurasa za ndani gazeti hili la Nipashe inaonyesha kwamba dereva alikuwa akitoka katika hostel za Mabibo akielekea hospitali chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini alipoingia barabarani alikutana na ile lori ambayo liligonga na kusababisha vifo hivi vya wanafunzi pamoja na wafanyakazi vile wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Habari moja kusikitisha kweli kweli ipo katika kurasa za ndani gazeti hili la Nipashe. Mwenyekiti bunge kuti kavu ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari kuhusiana na mzee Rashid ambaye alijipatia umaarufu mkubwa sana siku ya jana alivyoibuka shujaa mbele ya Magufuli. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini vile vile hapa kuna habari picha ikimuonyesha mzee huyo akizungumza na Mheshimiwa Rais huku walinzi wakimtazama pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mwisho wa siku mzee Rashid alipewa shilingi 200,000 na kumpatia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam shilingi 10,000 ya vocha. Ni habari moja ambayo ilifurahisha watu wengi sana siku ya jana, ipo katika kurasa za ndani gazeti hili la Nipashe. JPM aonya dini pamoja na siasa ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 5. Rais Magufuli amewataka viongozi wa dini wanaotumia wanasiasa kuwasemea mambo yao, badala yake wayazungumze wenyewe ili wasichanganye waumini. Habari ambayo imeandikwa karibu na magazeti yote siku ya leo kuhusiana na swala zima la dini pamoja na siasa. Nape alivyopambana na wafuasi wake mtandaoni, tunafahamu tokea siku ya jana alipoanza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la Jamii Forums pamoja na swala zima la bao la mkono. Kumekuwa na comments nyingi sana kuhusiana na kile alichokizungumza. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa huu wa 8 gazeti hili la Nipashe. Hizo ndio habari kubwa ambazo zimeandikwa katika gazeti la Nipashe. Kwa habari zaidi za kitaifa pamoja na kimataifa unaweza ukajipatia kopi yako ya gazeti la Nipashe. Tuendelee na gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wa mbele kabisa, mbali ya kuwa na habari kuhusiana na Nape akubali lawama bao la mkono, kuna habari ambayo inaonyesha makachero kutoka Korea Kaskazini walivyo mlinda rais wa Korea Kaskazini huyo Kim Jong Un ambaye jana alikutana na Rais Donald Trump kule Singapore. Ni habari ambayo imezungumzwa sana, inaendelea katika kurasa za ndani gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na Rais Magufuli achangia milioni 10 ujenzi wa msikiti BAKWATA. Ni habari ambayo ipo vile katika kurasa mbele kabisa gazeti hili la Mwananchi. Katika kurasa za ndani kuna habari kuhusiana na swala zima la jinsi siasa zinavyovuruga utendaji wa mipango miji. Ni habari ambayo ipo katika kurasa za ndani gazeti hili la Mwananchi, unaweza ukajipatia na kulisoma. Gazeti la Habari Leo lina habari kuhusiana na kile ambacho tunategemea hapa nchini Tanzania kutokea siku ya kesho tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2018. Bajeti kuu ya serikali kusomwa kesho. Bajeti kuu ya serikali ya mwaka wa fedha 2018 2019 ambayo ni ya tatu kwa serikali ya Rais John Magufuli itasomwa na Waziri wa Fedha Philip Mpango kesho Alhamis, ambapo baada ya hotuba hiyo wageni wote watashiriki futari iliyoandaliwa na ofisi ya Bunge. Ni habari ambayo unaendelea kuisoma zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Tuangalie gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele kabisa, Trump Kim wakubaliana mambo makubwa manne. Masuala hayo yanaendelea katika ukurasa wa 19 gazeti hili la Mtanzania. Lakini mojawapo kilichoonyeshwa siku ya jana ambacho kimeelezewa vile katika kurasa za ndani ni jinsi gani Rais wa Marekani Donald Trump alivyojionyesha kifahari kabisa kuhusiana na gari lake lile la kifahari ambalo limetengenezwa kuhimili mashambulizi la aina yoyote ile la kikemikali au kinyuklia, na kumuonyesha Rais wa Korea Kaskazini, naye alionyesha kabisa kwamba alifurahia kuliona gari lake hilo. Lakini habari zaidi ipo katika ukurasa wa 19 gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine ambayo ipo katika gazeti la Mtanzania ipo katika kurasa za ndani, inazungumzia kuhusiana na mabilionea Tanzania wahamia Kenya. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Mabilionea wa Tanzania wamenunua hisa milioni 10 za kampuni ya Safaricom zenye thamani ya shilingi milioni 295 za Kenya, sawa na shilingi bilioni 5 za Tanzania. Unaweza kusoma zaidi habari hiyo katika